Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa faida ambazo anazipata mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mwenye kumswalia hutolewa kwenye giza hupelekwa katika nuru. Qur'ani imekuja kutuambia huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima, kwamba Mwenyezi Mungu anawasifieni, anawapeni rehma na malaika wanatuombea msamaha. Kisha Mwenyezi Mungu liyukhrijakum minadh-dhulumati ila nur, anatutoa kwenye giza kutupeleka kwenye mwangaza. Na hakika Mwenyezi Mungu kwa waumini ni mwenye kurehemu, mrehemu mno sana kwa waumini. Hii ni kuonyesha namna Mwenyezi Mungu anavyotujali, na hili hupatikaniwa wakati unapomswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad tuambia, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, mwenye kuniswalia mimi swala moja Mwenyezi Mungu humswalia mara 10. Na swala ya Mwenyezi Mungu ni rehma, swala ya Mwenyezi Mungu ni kumsifia yule aliyomsifia Bwana Mtume, aliyomswalia Bwana Mtume Muhammad, na malaika humtakia istighfari yule mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo tunapofanya wingi wa kumswalia Mtume ni kwamba tutolewa kwenye giza, liyukhrijakum minadh-dhulumati ila nur, twapata rehma za Allah, twapata thanaa za Allah na twapata istighfari za malaika. Tufanyeni wingi kumswalia Bwana Mtume Muhammad ikiwa tutataka kutolewa kwenye giza kupeleka kwenye nuru. Asadallahu waqatakum ila niqai, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wala afwa minkum.